Sasa mzee wa Kaliua, kwa muda, kuna siku nilikuuliza siku hizi simsikisikii Samatta vipi? Kuna wakati hapa kila saa Samatta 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 akacheza, watu hadi wanakesha umuone akicheza huko alipokuwa. Sasa nikaa nimetamani kujua nini kinaendelea, lakini kuna tetesi za usajili ambazo zinamhusisha Mbwana Samatta kutoka Uturuki kwenda Saudi Arabia.
Ndio. Kama taifa ameshafanya kila kitu. Amekuwa mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani. Mbwana Samatta amekuwa sehemu ya timu yetu ya taifa ambayo imeshiriki fainali za mataifa ya Afrika. Amecheza ligi bora barani Ulaya, ikiwemo pia ligi bora zaidi kuliko zote duniani kwa sasa, ligi kuu nchini England. Hata ikitokeza leo hii sio tu kwa Saudi Arabia ambako anatajwa kama tetesi kutoka Fenerbahce. Hata angeamua leo hii anataka kuja kurudi kucheza nyumbani Tanzania, arudi labda African Lyon yuko madaraja ya chini huko, arudi Simba ambako aliwahi kupita, kwangu mimi inatosha. Huyu ni mtu ambaye ameshatupa karibu kila kitu, na mchezo wa mpira wa miguu pamoja na mambo mengine yote, umri utafika tu. Mbwana Desemba mwaka huu atakuwa na tani miaka 30. Miaka 30 kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaanza kuitwa mzee.
Kwanza kutoa mtu mzima tena.
Tukiwa huku mtaani miaka 30 bado janki tu, unakatiza mitaa, unakesha usiku, lakini miaka 30 kwenye mpira taratibu nguvu inaanza kupungua. Yuko na klabu yake ya Fenerbahce pale nchini Uturuki, na tetesi zinaeleza kwamba anaweza akatimkia Saudi Arabia. Kwa hiyo tunasubiri kuona na kama mwenyewe atakuwa na utayari. Ndio maana watu kama kina Cristiano Ronaldo na miaka 37 bado anacheza ligi bora kuliko zote duniani na hataki kwenda Saudi Arabia au Asia, mahali ambako soka bado liko chini. Alihitaji maarifa mengi, alihitaji nguvu nyingi. Watu wengi ambao umri umekwenda wamekuwa wakielekea kule, lakini wako watu ambao wamekomaa. Nimeona taarifa imepita chapchapu hapa ya Zlatan Ibrahimovic kutoka AC Milan pale nchini Italy. Ana umri wa miaka 40. Amesaini sasa hivi tunavyozungumza mkataba tena wa miaka miwili wa kuendelea kukipiga. Kwa hiyo AC Milan.
AC Milan hapo hapo.
Kwa hiyo pamoja na umri mkubwa, lakini utayari pia wa mchezaji lazima uwepo. Kama mwenye miaka 40 bado anatakiwa kubaki kwenye ligi ya ushindani aongeze miaka miwili zaidi, Samatta ambaye ndo anaelekea kwenda kutani 30 akiwa hana utayari bado anaweza kaendelea kubakia kwenye ligi kuu nchini Uturuki.
Jioni ya leo.